Kwa majina naitwa Mrakibu Shabani Marugujo, ni kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro. Usiku wa kuamkia leo majira ya saa 7:30 tulipata taarifa kutoka kwa afande RPC mkoa wa Morogoro Sakapo Alex Mkama kwamba katika kiwanda hiki cha Mtibwa boiler iliweza kupasuka, yani bomba la linalopitisha steam iliweza kupasuka na kuweza kusababisha maafa. Kwa hiyo tuliweza kufika hapa tukishirikiana kwa pamoja, na tulifika hapa tukakuta tayari jitihada za msingi zilishafanyika kwa wafanyakazi wa kiwanda, tayari wameshatoa miili ya watu ambao walikuwepo wamehusika katika ajali hii iliyotokea leo. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba kuna boiler namba 4 ambayo ndio linapitisha pressure ya mvuke ambayo inatoka kwa ajili ya kuingia kwenye turbine katika chumba ambacho kilichopo nyuma yetu hapa, ambayo ndio hii ni power house ambayo ndio inazalisha. Sasa hii turbine haiwezi kufanya kazi bila kupata hii. Kilichotokea ni kupasuka, ni ajali iliyohusisha kuachia kwa bomba la kusafirisha mvuke, yani kutoka kwenye boiler namba 4 kuja kwenye turbine, chumba hiki cha nishati ambacho ni cha kuzalishia umeme inaitwa turbine, hiyo nani inaitwa turbine. Sasa kilichotokea hapo ni kwamba lile bomba, ule mfumo, kwa sababu ni mfumo mpya ambao umeingizwa sasa hivi, haukuwepo before, haukuwepo kabla. Sasa umeletwa baada ya kuwa tayari umeshasimikwa kwa ajili ya kuleta hapa, baadaye kwenye maungio yake ndio uliweza kuachia hilo eneo. Hilo bomba lina uwezo wa kubeba baa 45, sawa, ambayo tunaipima kwenye pounds per square inches, ambayo ndio inayotakiwa kuhimili uwezo wa kubeba huo mzigo wa baa 45 kuja kwenye turbine. Sasa inavyoonekana katika yale maungio ilishindwa kuhimili na kuweza kuachia. Alivyoachia ile pressure ndio ilikuja kutoka na kwenda kupiga kwenye kibanda ambacho ni control room, ambao kulikuwa kuna wataalamu mbalimbali ambao wanaendesha paneli pamoja na kusimamia hiyo turbine. Kwa hiyo katika ajali hii iliyotokea imeweza kuhusisha vifo vya watu 11 pamoja na majeruhi wawili. Kitu kingine kilichotokea zaidi hapo ni uharibifu wa mali ambao ni mitambo husika pamoja na kujenga taharuki kwa wananchi pamoja na wafanyakazi wa kiwanda hichi. Watu wanatakiwa kuwa na uelewa endapo kutokea changamoto yoyote namna gani kuweza kuevacuate, yani kuweza kutoka kwenye chumba kwenda kwenye chumba kingine, kwenye eneo lingine ambalo ni salama. Lakini kwa scenario iliyokuwepo ni ngumu sana kuweza kuact kama tunavyozungumza kwa kusema kwamba ni kutafuta evacuation plan. Hata ukiwa nayo kichwani ni ngumu kuweza kufanya reaction yoyote, kwa sababu baa 45 tunazozungumzia ambazo zinaweza kutoka kwenye hiyo nani huo mfumo, hilo bomba sio ndogo, na hizo baa zinazotoka hapo kuja kwenye turbine zinakuwa na joto ridi almost kuanzia 200, 230, 50, 230 au 50 ambazo ndio zinakuja kwa ajili ya kuingia kwenye turbine. Kwa hiyo kinachokuja kuathiri hapo ni ile pressure pamoja na joto ambalo lipo kwenye mvuke, ndicho ambacho kinaweza kuathiri wenzetu.
So chanzo kabisa kamanda cha ajali ni nini?
Ya chanzo mpaka sasa hivi bado hakijafahamika, na sasa hivi ni kwa sababu jambo lenyewe ni mtambuka kidogo. Kwa hiyo kuna vyombo mbalimbali vitahusika kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa swala hili. Masuala haya ni masuala yanayohusiana masuala ya pneumatic pamoja na hydraulic pressures. Kwa hiyo tunahitaji tupate wataalamu kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya uchunguzi.
Vifo hivyo vya watu 11, wanaume wangapi na wanawake wangapi?
Wote ni wanaume. Vifo vyote 11 wote ni wanaume pamoja na majeruhi wote ni wanaume.
Labda kwenye hiyo mifumo ya umeme kwa sasa hivi jinsi ilivyo, inaweza kiwanda kikaendelea kufanya kazi au?
Sasa hivi mifumo ya umeme yote imezimwa, hamna kitu kinachofanya kazi sasa hivi. Kiwanda kimezimwa kwa muda mpaka pale ambapo uchunguzi mwingine bado kwa umefanyika na ushauri utakuwa umefanyika, ndio tunaweza kuendelea na uzalishaji.